Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo. Habari mbaya kutoka kwa mahakama imeweza kushitua dunia mzima. Nimeleta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu ni breaking news ambayo tumepokezwa katika chumba chetu cha habari. Nikaonelea ni vema nikaweze kuwajulisha kupitia audio kwa sababu sijafika kwa studio ama nimekuwa nimetoka kwa studio, lakini hiyo haimaanishi tuendelee kufahamisha yale ambayo yanaendelea. Sasa kuna kitendo ambacho kimefanyika ambacho ni cha kushitua wa Kenya na dunia mzima baada ya kusemekana kwamba kuna mtu mmoja ameweza kujiwakisha moto nje ya majengo ya mahakama ya upeo, ukipenda Supreme Court. Tutaangalia kwa undani mbona haya yakatendeka siku ya Jumanne tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ombi langu moja tu, naomba tu ukaweze kutupea a like katika kanda hii, na ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozunguka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Unaweza sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Karibu ili nikufahamishe vile hali ilivyo. Siku ya Jumanne tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, inadaiwa kwamba kuna mtu mmoja ambaye aliweza kujiwakisha moto akiwa nje ya majengo ama jengo la mahakama ya upeo, mahali kesi nyingi hufikishwa ili kushughulikiwa mara ya mwisho, kwa sababu tuko na mahakama mbalimbali, tuko na mahakama kuu, tuko na mahakama Court of Appeal na kuna Supreme Court. Sasa penye hayo yalitendeka siku ya Jumanne. Kulingana na ripoti ambayo tumepokea kutoka mahakama, inathibitisha kwamba saa 3:30 za asubuhi ya Jumanne kuna mtu mmoja alikuwa anatembea akafika katika majengo ya mahakama ya upeo akasimama, na alikuwa na documents zake, alikuwa na chupa ndogo ambayo ilikuwa na maji ndani, lakini inasemekana ya kwamba ilikuwa inabeba petroli. Kisha baadaye alipofika nje ya mahakama ya upeo Supreme Court, akasimama akawekelea documents zile ambazo alikuwa nazo, akajiwakisha moto akitumia ile petroli ambayo inadaiwa alikuwa nayo, na akashika moto. Inasemekana ya kwamba documents hizi alikuwa nazo inadaiwa kwamba ni baadhi ya documents za kesi ambayo amekuwa akifuatilia ili kupata haki, na inadaiwa kwamba haki yake imeweza kucheleweshwa kwa muda mrefu, jambo ambalo linadaiwa kwamba liliweza kusababisha haya yote kutendeka siku ya Jumanne. Maafisa wa polisi ambao walikuwa hapo karibu, kwa sababu mahakama huwa inakuwa na ulinzi mkali, wakakimbia wakaweza kumusaidia yule mtu na kumpeleka katika hospitali ya Kenyatta ambapo anaendelea kupokezwa matibabu sasa hivi, na uchunguzi umeweza kuanzishwa ili kubaini kwa nini mtu huyu aliweza kujiwakisha moto, kwa sababu hakuaga dunia, aliweza kusaidiwa ingawa alikuwa amejiwakisha moto, na mengi yanaenda kusemekana baada ya yeye kurudi katika hali yake nzuri. Na inasemekana ya kwamba kesi nyingi zimeweza kuwa delayed kushughulikiwa, maana kulingana na ripoti ambayo tuko nayo sasa hivi katika mahakama ya Court of Appeal, Kuna kesi 13,331 ambazo kufikia sasa hazijashughulikiwa kulingana na ripoti ya 2024. Na sasa hatuna lingine la kusema ila tu tunatuma pole zetu kwa familia ya yule jamaa ambaye bado hajatambulika jina lake halisi, ambaye anadaiwa kujiwakisha moto kwa sababu ya kucheleweshwa kwa haki yake kupatikana. Lakini nitaendelea kujulisha mengi ikiwa tutayapokea katika meza yetu ya habari. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kuwajulisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, na jambo hili ambalo limeweza kutendeka limeweza kusababisha tension katika taifa letu la Kenya na hata mataifa mengine, kwa sababu mtu anajiwakisha moto akiwa nje ya jengo la mahakama ya Upeo Supreme Court. Asante. Ikiwa unatazama na bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa, tukutane in the next video. Bye bye for now. Kwaheri. Kwaheri.